Mfanyabiashara, msanii na video vixen at this times Hamisa Mobetto ameamua kutumia mtandao wake wa kijamii wa Snapchat kuweza kuelekeza taarifa kwenda kwa wanaume wote ambao wamekuwa na utamaduni wa kumuomba wanasema mahusiano ya kimapenzi ama kumuomba penzi kutokana na thamani ya kiwango cha fedha ambacho yeye alikuwa anajaribu kukiweka kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Nimepita kwenye Snap story ya Hamisa Mobetto kwenye mtandao wake wa Snapchat ili kuweza kupata details za kutosha kuhusiana na sehemu ya tukio ambalo linaonekana. So Hamisa amechapisha taarifa ambayo inaonekana ni ujumbe kwenda kwa wanaume wote ambao wamekuwa na tabia za kuweza kuhitaji penzi lake yeye, mathalan kwa nguvu ya kifedha ama namna nyingine yoyote ambayo watu hao wamekuwa wakihitajia. So amekuwa anapokea DM nyingi sana, domestic message, kwa mujibu wa uthibitisho ambao yeye kausema kupitia katika mtandao wake wa Snapchat Hamisa Mobetto. By the way, Hamisa Mobetto kwenye mtandao wake wa Snapchat ameshare sehemu ya ujumbe ambao anasema wanaume wote ambao wamekuwa wakimtumia picha zao za uchi ama picha zao za utupu wanamkera sana na amechoka kuwa block kwa sababu hazina manufaa yoyote kwake yeye, kama ambavyo amejaribu kuainisha kupitia katika mtandao wake wa Snapchat kwenye Snapchat story. Hamisa Mobetto anaandika, "Please stop sending me a pics of your nudes. It is disgusting and annoying and I'm so tired of blocking you, I diet." Ameandika mwanadada Hamisa Mobetto akiwa na maana kwamba acheni wanaume kumtumia picha zenu za utupu, mnamkera na amechoka kuwa block kwa sababu ya ujinga wenu, na kufanya hivyo yeye anakitem kama kitendo ni cha ujinga wa kiwango cha juu zaidi. By the way, kupitia kwenye mtandao wake huo alishare ujumbe mmoja ambao unaonyesha kwamba aina ya usumbufu ambao amekuwa anakutana nao. So kwenye hiyo taarifa inaonekana kuna mtu amemtumia ujumbe kwenye inbox yake, then akamwandikia 2 million kwa ajili yako Hamisa. So Hamisa akajibu itumie ikusaidie, then akaambatanisha na ujumbe wa kama kutoa taarifa hivi kwamba mnikome na hizi message zenu za aina hii. The facts is wrong with some you all. Ameandika hivyo kwenye Insta, kwenye Snapchat history yake. Though inaonekana huyu mtu kama alikuwa amemwahidi Hamisa milioni 2 kwa ajili ya kuweza kulihitaji penzi lake and so on, ili mwisho wa siku akaenjoy, unaona. So hawa mastaa wamekuwa wanakutana na hizo such stories. So mtu mwingine anasema kwamba we bana, vipi bana, kuna milioni 2 hapa, vipi tunaenda leo tukaenjoy wote ama inakuwaje katika maisha ambayo yanaonekana kuweza kufanyika kwa namna moja ama nyingine. So far so good. Stories ambayo imeonekana kuweza kuchukua trending kubwa ni hiyo, na nikwambie tu wewe ambaye unatizama Rabo na kwenye YouTube channel ni kwamba Hamisa hapendezwi kabisa na hizo stories za wanaume kumtumia sehemu zao za siri, umeona, na wengine wakimtumia ahadi ya fedha, lengo wakilihitaji penzi lake, kwa mujibu wa chapisho ambalo amelichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Snapchat. Hamisa anasema wanaume acheni kumtumia nudes, picha zenu za uchi ama picha zenu za utupu, mnamkera na amechoka kwa block, kwa sababu kufanya hivyo ni kitendo cha ujinga ambao ameendelea kuzungumzia zaidi kupitia kwenye mtandao wake wa Snapchat. Una maoni gani kuhusiana na huu ujumbe ambao Hamisa ameuchapisha? Naomba uniachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.